Taarifa hiyo. Chama kipya cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambacho kitazinduliwa mapema mwezi ujao kimeanza kuzua tumbo joto katika eneo la Mlima Kenya hata kabla ya kuzinduliwa kwake. Hii ni kutokana na hofu kuwa vyama vingi katika eneo la Mlima Kenya huenda vikagawa eneo hilo kisiasa. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema vuguvugu la kisiasa la Itungati ambalo linahusishwa na Rigathi Gachagua huenda likawa mwanya wa Rais Ruto kugawa eneo la Mlima Kenya.
Huku eneo la Mlima Kenya likisubiri uzinduzi wa chama mpya cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anahusishwa na vuguvugu la kisiasa la Itungati Mlimani. Uzinduzi huo umeleta tumbo joto baada ya chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee kupinga nyongeza ya vyama mlimani na kusema kuwa hatua hiyo itafanikisha njama ya Rais William Ruto kugawa eneo la Mlima Kenya.
Those in the mountain, wake up and smell the coffee. Why do you want to be profiled every time? The Mungiki leader is Maina Njenga na anajulikana. Hii Itungati sijui kiongozi ni nani. Naona kama unacheka kama unajua wewe. Wewe utakuja kutuambia.
Hofu ya Jubilee ni kuwa eneo hilo ambalo sasa litakuwa na vigogo watatu kwenye vyama tofauti, Uhuru Kenyatta kupitia chama cha Jubilee na Martha Karua kupitia chama chake cha People's Liberation Party, migawanyiko huenda ikazuka katika ubabe wa maeneo mlimani.
If you want to become a leader, don't go to a small regional party. If you want to become a national leader, go to a national party. Go to a party with a track record.
Gachagua na chama cha Jubilee vilevile wanasemekana kumrai kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kuungana na upinzani badala ya Rais Ruto, huku upinzani ukiweka mikakati ya kuunda muungano wa kukabiliana na Ruto.
I will encourage every person committed to this cause to get to that. Remember, the only weapon, the only thing left with William is to divide the mountain.
Tangu ziara yake eneo la Mlima Kenya mwezi jana, Rais Ruto amekuwa akikutana na viongozi wa kidini kutoka eneo la Mlima Kenya katika Ikulu, ikiwa ni marudio ya karata yake ya mwaka 2022 kusaka uungwaji mkono mlimani. Apol Kamau, TV47.